Wakati baraza lake la mawaziri limethibitisha kutangazwa kwa vita, Israeli inaendelea kufanya mashambulizi huko Gaza, ikilipiza kisasi kwa shambulizi la kushtukiza kwenye eneo lake siku ya Jumamosi lililofanywa na kundi la wanamgambo la Hamas. Ubalozi wa Marekani nchini Israel umewaonya raia wa Marekani kwamba hali inaendelea kuwa isiyotabirika, lakini Washington inaendelea na juhudi za kupunguza kasi ya hali hiyo, alisema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken katika kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
I was on the phone with the Israeli president, the foreign minister.
Nilikuwa nazungumza kwa simu na rais wa Israel na waziri wa mambo ya nje.
The entire government has been engaged throughout the region and well beyond, both to build support for Israel.
Serikali yote imejihusisha katika eneo hilo kujenga uungaji mkono kwa Israel na kuhakikisha kwamba kila nchi ilikuwa inatumia kila njia iliyonayo na ushawishi walionao ili kuirudisha nyuma Hamas na pia kuhakikisha kwamba hatushuhudii mzozo ukizuka katika maeneo mengine.
Tayari zaidi ya watu 20,000 wamepatiwa hifadhi katika shule zinazoendeshwa na shirika la Umoja Mataifa kwa ajili ya wakimbizi wa Palestina. Wakati huo huo, jamaa wa raia wa Israel wanaodaiwa kuchukuliwa mateka na Hamas walikwenda katika vituo vya polisi ili kuwasilisha sampuli za DNA ambazo huenda zikasaidia katika uchunguzi. Washington pia imekuwa ikifanya kazi katika kuthibitisha ripoti kwamba Wamarekani ni miongoni mwa wale waliouawa au wanaoshikiliwa mateka na Hamas.
Any American anywhere.
Marekani yoyote ambaye anazuiliwa au kushikiliwa mateka atakuwa ndio kipaumbele kwa serikali hii kwa utawala huu.
Maelezo ya jinsi shambulizi la kushtukiza kwa Israel lilivyofanywa bado yanakuja polepole, lakini mgombea urais kwa chama cha Republican Nikki Haley na balozi wa zamani katika Umoja wa Mataifa alisema kwamba Marekani haiwezi kumudu kutolifuatilia kwa karibu sana, pamoja na kuwa katikati ya changamoto zake za kisiasa.
America needs to wake up.
Marekani inahitaji kuamka. Tunahitaji kuweka hii dhana hasi na mgawanyiko nyuma yetu. Tunahitaji kulenga usalama wa taifa kwa ajili yetu na kwa marafiki zetu.
Mwakilishi Mrepublican Matt Gaetz, ambaye hivi karibuni alimuondoa madarakani spika wa bunge Kevin McCarthy, alionekana kwenye kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press. Alielezea imani yake kwamba hatimaye mwanya wa kisiasa katika bunge, ambapo baadhi walikuwa na wasiwasi huenda ukachelewesha misaada kwa Israel, utajazwa katika siku za karibuni.
I think we're actually going to come
Nadhani tutakuwa pamoja hivi karibuni. Nadhani tuna watu wawili wa kuwachagua.
Kwa upande wake, White House ilitangaza kwamba Rais Joe Biden ameelekeza misaada ya ziada kwa Israel na atakuwa katika mawasiliano ya karibu na serikali ya Israel. Khadija Riami, VOA, Washington.